Na hii ni Kioo Online TV. Katika kuelekea uchaguzi wa mwaka 2025, sauti ya kila Mtanzania ni muhimu. Lakini je, wanawake, vijana na watu wenye ulemavu wanashiriki kikamilifu katika mchakato huu wa kidemokrasia? Mnamo tarehe 29 Julai 2025, wadau kutoka makundi mbalimbali walikusanyika mkoani Shinyanga katika mdahalo wa wazi kujadili changamoto, mafanikio na njia za kuboresha ushiriki wa makundi maalum katika uchaguzi. Mdahalo huo ulijikita katika kujadili mafanikio, changamoto au vikwazo kwa wanufaika wa mradi wa Maendeleo Yetu ambao ni mradi unaotekelezwa na taasisi ya Wajibu kwa kushirikiana na asasi za kiraia ikiwemo Umoja wa Wawezeshaji Kioo, TYC, SMMK na ESTL kwa msaada wa ubalozi wa Norway. Aidha, katika wasilisho la vikwazo vinavyokabili makundi ya vijana, wanawake na watu wenye ulemavu, afisa ufuatiliaji na tathmini Bwana Albert Ntibansiga kutoka shirika la Umoja wa Wawezeshaji Kioo alieleza haya.
Vikwazo vya kimfumo ni pamoja na mfumo wa sheria zetu. Naona kabisa sheria ya uchaguzi haijabainisha kiwango cha chini cha ushiriki wa wanawake, vijana au watu wenye ulemavu katika nafasi za kuchaguliwa, hasa ngazi za serikali za mitaa.
Mara baada ya wasilisho la vikwazo vinavyokabili makundi hayo, mwakilishi kutoka ofisi ya TAKUKURU alitoa wito kwa wanufaika wa mradi huo dhidi ya kupinga rushwa, akisema:
Kwa kutambua kwamba rushwa ni adui wa maendeleo, ibara ya 9 ibara ndogo ya H hiyo ya katiba inaeleza kwamba mamlaka za nchi, taasisi zake na nchi kwa ujumla zinapaswa kuhakikisha juhudi zote zinaelekezwa kwenye kuitokomeza rushwa. Sasa tukienda kwenye hiyo sheria ambayo nimesema ni sheria ya sura ya 329, inasema kifungu cha 4 cha sheria hiyo inasema kwamba lengo kuu la kuwapo kwa sheria hiyo ni kuhakikisha kuwa nchi inaongozwa kwa kuzingatia misingi ya utawala bora na hatimaye kutokomeza rushwa.
Mara baada ya wasilisho hilo, baadhi ya wadau kupitia mradi wa Maendeleo Yetu waliomba ofisi ya TAKUKURU kama chombo cha kuzuia na kupambana na rushwa kuendelea kutoa elimu kwa wananchi ili kuwaweka wazi wananchi kuelewa nini maana ya rushwa.
Neno rushwa kwa wananchi wa vijijini, hilo bado halijaeleweka vizuri. Watu wanavyojua rushwa ni kutoa pesa. Basi.
Vilevile wanufaika wa mradi huo walitoa shuhuda zao juu ya mafanikio na changamoto walizokumbana nazo.
Lengo la mada hii ni kuwapa washiriki nafasi ya kubaini fursa na changamoto zinazowakabili wagombea kutoka makundi maalum na vile vile kupata hali halisi wanayopitia hao wagombea toka haya makundi maalum hasa katika michakato mbalimbali ya uchaguzi.
Mimi ni miongoni mwa wanawake waliobahatika kugombea nafasi ya kitongoji na nikafanikiwa. Nia iliyonifanya nagombea, niligundua wanawake walijinyanyapaa na kujiona hawana thamani katika jamii, lakini kupitia mradi huu umeniwezesha kujiamini niweze kugombea. Mpaka sasa ni mwenyekiti wa kitongoji cha Mbuga. Nilipigwa changamoto za kugombea na jamii na mfumo dume wa jamii iliyonizunguka, lakini pia mradi wa Maendeleo Yetu niliweza kujigundua kuwa nikiwa kiongozi nitaweza kujiamini. Mradi huu ulinisimamia, ulinielekeza nifanye nini, kwa sababu nilikuwa nikijinyanyapaa. Walikuwa wananiambia, wewe utaendaje kugombea wakati una mwanaume ndani? Utamwongozaje mume wako? Nikasema Mungu atanisaidia. Utawapikia watoto chakula muda gani? Nikasema Mungu atanisaidia. Lakini kupitia mradi huu nimesimama imara, ninaweza kujiamini na kuendelea na mradi wetu.
Hussein Mambo Haruna, mzaliwa wa Kigoma, wilaya ya Kigoma, ADC, kata ya Mahembe, kijiji cha Kabanga. Nilikuwa mtiania na Mungu ameweka wepesi, leo ni mwenyekiti wa kitongoji, nasimamia kitongoji cha Sisi kwa Sisi, kitongoji cha Sisi kwa Sisi, kijiji cha Kabanga. Mimi kabla ya kuingia kwenye mafunzo ya Kioo nilikuwa sina idea ya utawala wala idea ya uongozi. Nilikuwa na idea zingine zingine tu nyingi nyingi, lakini Nikafikia hatua nimeingia shirika la Kioo, nikapata taarifa kuna mikutano na semina. Katika walio wengi wa Kigoma, mimi nilipata kwa mwakilishi wao, tukaingia kwenye kushiriki yale mafunzo. Ukweli yalinijengea imani kubwa sana kiasi kwamba nishakata tamaa kwenye jamii kabla ya mafunzo, kwa sababu tulikuwa ni mimi kama mnavyoniona ni mlemavu. Baada ya ulemavu wangu kuingia kwenye yale mafunzo, wakatuambia haya mafunzo yanachagua vijana, walemavu na wanawake kwa kuelimisha walio nje na kujiamini na kujikubali. Kwa kweli tuliyafuatilia yale mafunzo, yalitukataza rushwa, kusema ukweli, kuwa mwadilifu, kupambania haki na kusimama kwenye misingi ya dini.
Baada ya wanufaika kutoa shuhuda zao, wawakilishi kutoka Norway nao walizungumza haya.
Kushiriki, tumejifunza mambo mengi kuhusu rushwa kutoka kwa dada wa TAKUKURU, lakini na mifano yenu hai kule mliko, na tunafurahi kuona makundi maalum ya kupitia mafunzo haya ya programu ya maendeleo yetu mmeweza kushiriki kwenye uongozi na wengi kuwa viongozi. Kwa hiyo tunafurahi sana kuona kwamba kile ambacho Norway kinaweka basi kinazaa matunda. Haya, asante sana na nawatakia kila la heri.
Lakini jambo moja ambalo limenifurahisha binafsi ni vijana wanawake mliopo hapa pamoja na watu wenye mahitaji maalum ambavyo mnatambua haki na wajibu wenu inapokuja kwenye masuala ya uchaguzi, lakini kwenye masuala mazima ya kuwa kiongozi, kuchagua kiongozi mzuri na kuwa kiongozi mzuri. Kwa hiyo niwapongeze sana, lakini pia mkawe mabalozi. Kwa sasa tuna changamoto sana ya vijana kuto kujiingiza kwenye masuala ya siasa na kuona ni masuala ambayo hayawahusu.
Na mwisho kabisa, mwakilishi kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa, mkoa wa Shinyanga alieleza.
Pia natoa shukrani zangu kwa mwaliko, nimeweza kufika hapa, nimejifunza mambo mengi sana na naamini tutaendelea kujifunza pia. Nimefurahi kuona wadau wakitoa mawazo yao na nimeyapokea, mengine nitayapeleka huko ofisini yataenda kufanyiwa kazi.
Na hii ni Kioo Online TV.